Hii hapa listi ya mastaa ambao wanategemewa kuwasili au kuhudhuria tamasha kubwa la uzinduzi wa albamu ya Harmonize, Muzikiwamama. Listi hii imewaacha watu midomo wazi na imewaacha na maswali mengi, imekuja na maswali mengi kweli kweli baada ya kuona baadhi ya mastaa ambao hatukuwategemea kabisa mimi na wewe kwenye listi hii hapa. Tukianza hapa tunaona kuna Dogo Janja, Wolper, kuna Platform, kuna Wema Sepetu, Joh Makini, Jux, Elizabeth Michael, Mrisho Mpoto na wengine wengi hapo. Tukija kwenye listi hii nyingine hapa tunamuona Aslay, Nico Pill, tunamuona hapa Steve Nyerere, Posh Queen, Mama la Mama, Mama la Taifa. Tunamuona pia Mwijaku, Big Chawa wa Harmonize. Na pia tunamuona MC Gara B, Aunty Ezekiel. Lakini kubwa kabisa kwenye listi hii hapa tunashtuka kabisa kumuona Zuchu, mwanadada Zuchu, na tukilinganisha na kwamba siku chache nyuma walikuwa wakirushiana maneno yeye na Harmonize kwenye mitandao, mara Zuchu amuite ya kibonge, mara amuite sijui kistuli na vitu kibao. Kwa hivyo wanazengo tunashindwa kuelewa, je, ni kweli kwamba Zuchu atatokea usiku wa leo kwenye big show ya uzinduzi wa album? Sisi hatuwezi kufahamu, au ana draw attention kwa mashabiki. Bwana, tukija hapa tunamuona Jolly Master, tunamuona Man Fongo, tunamuona mwingine hapa Kikwete huyu Ridhi One, na tunamuona Whozu, Gigyman and Dully Sykes. Tukija hapa pia tunamuona Aba, tunamuona Stan Bakora, Maua Sama, tunamuona Zembwela, tunamuona Irene Uwoya, Mpoki, Rosary, Millard Ayo, pia tunamuona Zamaradi. Yes sir, tunamuona Tommy Flavour kutoka Kings Music. Bwana, maswali ni kibao. Hadi Kings Music nao wamethibitisha kuwepo kwenye uzinduzi huu hapa. Tunaendelea hapa tunamuona Man Water, tunamuona B-Boy Beats, huyu ni producer wa Harmonize, tunamuona pia Hamisa Mobetto, tunamuona Ibra, yeah, huyu ni lazima tu awepo nyumbani pale. Abby Chams, tunamuona Madam Rita Mbosso, S2 Keys. Kitu ambacho tunashangaa zaidi kumuona hapa ni Diamondplatinumz, huyu baba yake wa kambo Harmonize, tunaweza tukasema namna hiyo. Diamond kweli amethibitisha kuwepo au ameweka tu bango hilo ku draw attention na watu kuweza kujiuliza maswali na pengine kushangaa hichi ambacho kinaweza kwenda kutokea. Watu wengi wamebaki na maswali mengi sana, na hii ikapelekea basi mimi kuweza kushuka kwenye comment hapa na kuweza kuangalia baadhi ya comment ambazo zimeweza kutokea kwenye posti hii ya Diamondplatinumz. Tukianza na huyu anaitwa MC Willhard, anasema hii nilikuwa naingoja kwa hamu sana, akacheka pale. MC Mboneke akasema huu sio mwandiko wa Konde Boy, akacheka. Mr Mwanya akasema huhaji huyo. Huyu hapa akasema kama akienda mje mnidai pesa zenu mtakao like hii comment. Okay, huyu akasema performance ya Mondi inaweza kufunika uzinduzi wa album. Hii account inajiposti au? Huyu anauliza, huwezi kumposti kama mtu kama hajathibitisha, ni kosa kubwa, maana anaweza kujipatia fans wake kupitia yeye, hivyo anaweza kukushtaki. Ukiona wamepost ujue kathibitisha. Yeah, pengine anamaanisha kwamba mpaka Konde Boy kuweza kuposti posti hiyo, basi Diamondplatinumz, Zuchu, Mbosso, S2 Keys na wengine wengi ambao tuliona kama wana umbali fulani, basi wanaweza wakawa wamethibitisha kwamba wanaweza wakatokea. Sasa kesho yale maneno ya kwamba nimemtoa ndo atayaongea mpaka Konde atajuta kuzaliwa. Okay. Wengine hapa anasema Diamond yupo zake anasikiliza nyimbo ya Zuchu siji. Huyu anasema ukute ni album ya CCM. Huyu anasema Mondi hawezi kuja tubeti. Jumatatu kazini kwetu tutaweza kuwa na la kusema. Ehe, watu bado hawajaamini kwamba Diamondplatinumz, I mean WCB, Wasafi pamoja na Kings Music wanaweza wakatokea kwenye uzinduzi wa albamu hii kubwa ya Muzikiwamama. Lakini kiukweli ni kwamba Harmonize ameweza kufanya jambo hili kiukubwa kwa sababu ndo albamu yake ya mwisho kabisa aliyoisema kwenye swala la muziki. Kwa hivyo tutegemee tu single zitakazokuwa zikiflow baadaye, lakini ama EP, lakini kwenye swala la album hili ndo muzikiwamama, basi ndo albamu yake ya mwisho. Lakini kubwa kabisa ni kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan Ndiye atakayekuwa mgeni rasmi katika uzinduzi huu hapa. Hii ni Coven TV, nini maoni yako kuhusiana na listi hii hapa?